Understand the reason.
Inabidi tukubaliane nalo.
Anyway, I don't know the reason of that.
Sifahamu nini sababu na imetoka wapi, na sijui kwa sababu gani CAF wameamua haya.
I saw that CAF gives some authorization in another ground for tomorrow.
Najua itawavunja moyo sana mashabiki, lakini kwetu sisi tunasikitika pia, lakini nawaomba wao watulivu na tutafanya kile ambacho wao watafurahi.
So I'm very surprised. I don't know the reason, but very, very disappointed for our fans because our fans are very important for us.
Tutawafurahisha hapo kesho, kwa sababu wao ni watu muhimu kwetu.
And you saw that during the match against Al Ahly.
Walitushangilia wakati tukicheza mechi iliyopita dhidi ya Al Ahly.
So maybe tomorrow what we have to do is to make our fan happy, and at the end of the match, from our side, I'm completely sure that thousands and thousands of fans will wait us.
Najua nje ya uwanja maelfu ya watu watakuwa wakisubiri kuona nini kinafanyika, na sisi tuna uhakika wa kuwafurahisha.
Ni kocha Didier Gomes da Rosa, kocha mkuu wa klabu ya Simba, akieleza yale yote kuelekea kwenye mchezo wa leo. Alizungumza mapema jana na vyombo vya habari. Lakini wakati huo huo kocha wa El Merreikh Lee Clark yeye ameeleza pia kuhusu kuwa ugenini na umuhimu wa mchezo wenyewe.
Hello and welcome everybody. I thank you for being here today.
Halo, karibuni kila mtu na washukuruni nyote kuwa hapa siku ya leo.
Myself and my team, we look forward to the game tomorrow.
Kutoka kwa niaba ya timu yangu nategemea kuwa na mechi nzuri ambayo tumekwisha kujiandaa.
We have preparation since I arrived at the club in 10 days. The players, they have been fantastic.
Toka nimewasili siku 10 zilizopita, nimeona muunganiko mzuri wa klabu na kwa hiyo tunategemea kutakuwa na mchezo mzuri.
They work hard, they have fantastic respect, and we look forward to the game.
Ni kocha mkuu wa El Merreikh Lee Clark naye akieleza yale yote ambayo amekusudia kuyafanya kuelekea kwenye mchezo huu wa leo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini manahodha wa timu zote mbili waliongea, John Raphael Bocco kwa upande wa Simba Sports Club pamoja na Ahmad Adam ambaye yeye ni nahodha wa timu ya El Merreikh. Wote walizungumza na waandishi wa habari.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Pia nimshukuru Mungu katika maandalizi yetu ya siku 4-5 ya mazoezi kujiandaa mchezo, kwa tulikuwa na maandalizi mazuri mpaka leo mara ya mwisho tumefanya mazoezi yetu ya mwisho. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya mchezo, na isitoshe tuko nyumbani, tuko tayari kupambana kwa ajili ya timu yetu sisi kama wachezaji, na tupo tayari kuhakikisha tunapata pointi 3 ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri ya kufuzu kwa robo finali. Kikubwa tunashukuru support tumeipata kwa mashabiki wetu, ingawa tunajua kesho hawezi kuwepo ndani ya uwanja, lakini tunaamini kwa dua zao na kufuatilia mchezo, sisi tutaenda kuwakilisha vizuri klabu yetu na tutaweza kwenda kupata ushindi. Kama mwalimu alivyosema kuwa inafaa kucheza mashabiki wetu na tumezoea kucheza mashabiki wetu. Kwa hiyo sisi tayari kama wachezaji tumeshalijua na tumejiandaa kisaikolojia, na tunaamini tuna wachezaji ambao wenye experience katika michezo tofauti. Kwa hiyo hichi kitu nini kabisa hakiwezi kutusumbua katika akili. Imeshatokea, tumekubaliana nayo, lakini kikubwa tunachokifikiria kesho kuweza kwenda kucheza, kupambana ili tuhakikishe tunaweza kufanikiwa kujihakikishia nafasi ya kuweza kuvuka katika makundi na kwenda katika robo finali.
طيب بسم الله يعني جينا
Nzuri, tunashukuru Mungu na tumekuja Tanzania kwa ajili ya mechi ambayo ni muhimu sana kwetu, na tunategemea kucheza mechi nzuri nzuri kama tulivyocheza Khartoum, na tutajitahidi tucheze kadri tunavyoweza, na tutajitolea kwa nafsi zetu, na inshallah Mungu atatujalia, na tunategemea kucheza mechi nzuri, na tunafahamu kilicho muhimu kwetu ni muhimu tushinde ili kujiweka kwa sababu ya nafasi nzuri kwa ajili ya mechi ijayo inshallah, na tunamwomba Mungu atujalie na tushinde na tusubiri mechi ijayo inshallah.
نفسيا إن شاء الله نقدر لسه يعني باقي المباراة الجاية أمامنا، والتحدي عارف إنه المباراة يعني لازم نفوز فيها نركز على ذلك إن شاء الله، وربنا يعني يوفقنا في المباراة دي ونفوز فيها وباقي المباريات الجاية ونفوز فيها وفي باقي المباريات الجاية كده إن شاء الله.
Ni nahodha wa El Merreikh Ahmad Adam, lakini awali ulimsikiliza John Raphael Bocco, nahodha wa timu ya Simba. Lakini kwa upande wa mashabiki kutoka mitaa ya Kariakoo pale Msimbazi, na wenyewe walizungumza na Crispin Malango kuelekea mchezo leo, na wakaeleza shauku yao licha ya kwamba CAF imezuia mashabiki kutoingia au kushuhudia mchezo wenyewe, lakini wenyewe wametengeneza njia mbadala ya kuwashangilia Simba Sports Club.
Kwa jina anaitwa Asad Salumu, mwanachama wa Simba Sports Club, tawi langu wekundu wa Terminal. Sisi tumeyapokea kwa masikitiko, sababu tumeshazoea sisi wenyewe timu yetu ya Simba inapokuwa inacheza na sisi tupo, popote Simba inapokuwepo sisi tupo. Tumewapokea kwa masikitiko makubwa, lakini tunasema pamoja sisi hatutakuwepo, Kama washangiliaji wa 12, lakini sisi tutakuwepo. Kuwepo kwetu sisi tutawapa support wachezaji wetu, hata kama nje tutakuwepo kwenye miti mpaka Simba inacheza, mpaka itashinda, mpaka inapopata ushindi sisi tutakuwepo. Kama tutakuwepo uwanjani, lakini tutakuwepo nje na vigoma vyetu mpaka Simba inatoka, mpaka inaingia, tutawapa support tukiwa nje. Kwa maana sisi tunasema tuna uhakika wa kushinda. Tumeshashinda mechi tatu mfululizo kwenye nchi za watu tukiwa hatuna mashabiki. Hatuwezi kushindwa kuifunga hapa kwetu tukiwa shabiki, hatushindi, tutashinda tu. Mimi ninachowaambia wachezaji wetu wasiwe na pressure. Tushacheza mechi tatu ugenini, hatuna mashabiki, tumeshinda na tunakuja nyumbani hakuna mashabiki. Pressure ile watulie, kama wapo na washabiki wao nyumbani. Sisi tushasema ndani hatutakuwepo, lakini nje kwenye miti tutakuwepo. Wanaingia mpaka wanatoka, tutakuwa nao. Kwa hiyo mechi tutahakikisha wanashinda na wao wacheze mpira kama sisi tupo. Hatupo lakini tupo. Kwa hiyo wapambane, tutashinda hiyo mechi.
Naitwa Abdalla Wazi au kwa jina Chinga wa Simba Sports Club, mchambuzi wa mpira. Mechi ni laini kama uniona kambale ndani ya bahari, anaogelea anavyotaka yeye. Kwa hiyo sisi tutaogelea tunavyotaka sisi, na uwanja ule wa Mkapa unaitwa Machinjioni, hatoki mtu.
Kwa mara ya kwanza uwanja wa Mkapa Simba bila mashabiki, ili alikupi hofu kwamba watu watashindwa kufanya kazi yao inavyotakiwa?
Haiwezi kunipa hofu sababu wachezaji wangu wako imara na washanieleza jana mazoezini kwamba mzee, usiwe na wasiwasi, sisi tunacheza mpira kama tulivyocheza ugenini na tunajua kwamba mashabiki hakuna, basi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, na nyinyi mtaenda kuangalia kwenye video huko anavyotoa Azam TV, basi mfurahike ile kwenye video na mrukeruke kwenye video, hakikisha ushindi upo tena mkubwa. Wale wale sisi tunaombea kwa heri na fanaka, wazidi kuivaika na kurebea wasiwasi, wacheze mpira kama kawaida. Vijana wangu wasiwe na wasiwasi, waseme tuko nyumbani, waseme tuko ugenini, tuseme tuko nyumbani, sina wasiwasi.
Kwa jina anaitwa Saidi. Mi sina hofu na Simba. Sina hofu na yani ushindi upo. Ushindi upo katika Simba Sports. Kutokuwa na shabiki sio kuto kufanya vizuri kwa Simba. Simba kufanya vizuri itafanya vizuri. Ila sisi kwa wana Simba hatuna hofu na Simba Sports.
Naitwa Mohamed Atibu, mwanachama na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Maneno ya huyu bwana nakubaliana nayo kwa asilimia 89. Hizo zingine tunaachia mambo ya mpira. Tunajua bwana mpira una matokeo matatu, lakini tunakubaliana nayo kwa kiasi kikubwa sana na tumejiandaa vizuri, japokuwa ili swala geni kwetu, kwa sababu tangu nianze kuipenda Simba na nianze kushabikia Simba karibia miaka 85 iliyopita huko, sijawahi kuiona Simba ikiwa Dar es Salaam inacheza bila mashabiki. Kwa hiyo hili swala ni geni kwetu, limetutoa kidogo kimchezo, kisaikolojia, lakini niseme tu na niwalaye mashabiki wa Simba kwamba tuko nyumbani na tutaendeleza kile ambacho tunachokifanya siku zote. Ushindi ni sehemu ya kwa Mkapa, tukiwa kwa Mkapa ndo sehemu ya furaha yetu. Tutapata ushindi na hakika tutapata pointi 3 zitatusogeza mbele na tutajihakikishia asilimia kubwa ya kufuzu kwenda kwenye robo finali. Ila ushindi ni lazima kwa asilimia 85.
Unawataka nini wachezaji sasa?
Wachezaji kwanza saikolojia yao wasijihisi kama wapo ugenini kwa sababu wanacheza bila mashabiki. Hapana, wajihisi kwamba tupo kwa Mkapa na huu ndio uwanja wetu wa nyumbani na huu uwanja wetu ambao unatupa matokeo kila siku. Wakiwa na imani hiyo na wakajaza nguvu, hakika dua za mashabiki na maombi ya wanachama zitatupeleka mbele na tutapata pointi 3 kwa asilimia kubwa kabisa.
Ni mashabiki wazungumza na Crispin Malangu Hauli Kiberenge, mkimbizaji, ni mashabiki kutoka Kariakoo na wanachama wa klabu ya Simba wengine wakielezea matumaini yao leo, lakini namna gani hasa watatumia njia mbadala kushabikia na kuwapa support klabu yao ya Simba ambayo inajitupa uwanjani hii leo. Awali nilikwambia kwamba tukija kuzungumza hapa na meneja wa UFM Radio Baron Muhuza. Tumekuwa tukimwalika kwenye vipindi vyetu mbalimbali vya michezo. Kumbuka kwamba yeye ni mfuatiliaji wa masuala mbalimbali, miongoni mwa hayo basi ni pamoja na masuala ya michezo. Baron, karibu.
Asante sana Gilbert.
Ni furaha kukuona ukiwa hapa sasa kwenye Taarifa mbalimbali na michuano hii mikubwa barani Afrika huwa ina masuala mengi, historia na masuala mengi hasa ambayo tunapaswa wasikilizaji wetu kuyafahamu. Lakini suala kubwa ambalo tumekualika hapa ni kuhusu timu ya Al Ahly, mabingwa wa kihistoria hawa barani Afrika. Ndio klabu kubwa kwa Afrika hapa kwa kiwango chake, kwa uwekezaji vile vile, ni klabu ambayo inasifika zaidi, ikiwa sasa chini ya kocha Pitso Mosimane, na ikiwa kundi hili hili kundi A ambayo ipo na klabu ya Simba, AS Vita pamoja na El Merreikh, zimetokea taarifa kwamba wametuma ujumbe maalum kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF wakidai ruhusa ya mashabiki ambao wameruhusiwa AS Vita kwao ni kama hawaoni ni kitu ambacho kinafaa hivi na wanahitaji uangalizi maalum. Kwanza, taarifa hii ina maana gani kwa klabu kubwa ambayo ina uwekezaji mkubwa na inasifika barani Afrika? Ni kama imeingiwa na hofu.
Ya, Gilbert, ni kweli kwamba Ahli wameingia mchecheto. Ukisema tu hofu peke yake ni kama naona haitoshi hivi. Na mchecheto zaidi unakuja kwa sababu ya hesabu tu za kawaida za mpira, kwamba wao walijihisi hata wakati wa fixtures zinatangazwa tu kwamba Group A litakuwa na Ahli, AS Vita, Simba na El Merreikh. Moja kwa moja kila mmoja tu alijua hawa watatu watatafuta nafasi ya pili ama ya kwanza, lakini Ahli yeye yumo tu kwamba hawezi kuishia hapo. Lakini hesabu za mpira mara zote
Hauna mashabiki. Mimi nimeka. Eh baba. Ah, shikamo.